Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye somo letu la leo. Kichwa kikuu kinasema hivi: kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Haleluya. Zaburi 11 ule mstari wa 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kristo apewe sifa. Hakuna kitu kibaya kama kuishi kwenye misingi iliyoharibika. Ngoja niwaambie jambo, kila kitu unachokiona chini ya jua kina agano, kina patano. Kwa hiyo uwe na uhakika kila kitu kitatembea kwenye lile agano na lile patano. Na waliokuwepo jana tulijifunza namna ya kufanya maombi ya vita ama maombi ya kishauri ili tumruhusu Mungu aingilie kati katikati ya vita. Na ukiona kusudi la Mungu linapingwa, uwe na uhakika ni kwamba roho ya mpinga Kristo ndio imepata nafasi. Inafanyaje? Inatamani kuona watu wanaishi kawaida, wasimjue Mungu katika roho na kweli, halafu mwisho wa yote ni jehanamu ya moto, hata kama walikuwa wanaingia kanisa. Jifunze kufanya maombi ya vita bila kuchoka. Jifunze kufanya maombi ya kujaza nguvu ya Mungu ndani yako bila kuchoka. Ukiomba maombi ya kujaza nguvu, hutachoka kupigana. Kwa nini? Macho yako ya rohoni yakatiwa nuru, macho yako ya rohoni yakitiwa nuru, utaona kila mlango ambao adui anayefungua ili alete vita kukuzuia usivuke kwenye hatua fulani. Kristo apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Na jioni ya leo nataka nikufundishe kwamba ukijifunza kujaza nguvu ya Mungu ndani yako kwa njia ya maombi, uwe na uhakika Mungu anaachilia kiu ya maombi ndani yako ili uweze kusukuma maombi, maombi yatakayokusababishia kuibadilisha sheria ya dhambi na mauti. Kristo apewe sifa. Mungu anapoachilia nguvu yake ndani yako, uwe na uhakika ataachilia kiu. Kwenye kitabu cha Isaya anasema, haya, kila aonaye kiu njoni majini mnunue, naye asiye na fedha, Bwana Yesu asifiwe. Kila aliye na kiu aje majini mnunue. Huwezi kutafuta maji ya kunywa kama una kiu. Si ni kweli? Huwezi kutafuta chakula kama njaa haijauma. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kiu imeuma uko barabarani, utatafuta 500 kwenye pochi yako, uingie dukani ununue maji. Ukinywa maji, kiu inafanya nini? Inatulia. Hali kadhalika katika ulimwengu wa kiroho, usipopata kiu ya kuomba, hutakaa uombe, hutakaa uombe. Haya mambo pia yana msukumo wa ndani, na ndio maana watu wengi hawawezi kuomba. Kwa nini? Msukumo wa ndani haupo. Rafiki, msukumo wa kupenda kuomba utautengeneza wewe mwenyewe. Hakuna mtumishi anayeweza kukutengenezea wewe msukumo wa ndani ambao utakusababishia ukae kwenye maombi bila kuchoka, kama vile ilivyo kiu ya maji ya kunywa. Kristo apewe sifa. Nikatengeneza katafsiri kidogo kama maombi, kwamba maombi ni nini? Haleluya. Tafsiri fupi tu kwamba maombi ni namna ya mtu ambaye anaishi kwenye dunia ya damu na nyama. Kristo apewe sifa. Ni namna ya mtu ambaye anaishi mwilini kabisa. Haleluya. Kristo asifiwe. Kwa nini? Ulimwengu wa mwili si ndio dhahiri? Si ndio unaonekana? Niliwafundisha juzi nikasema, ili nije kuhubiri Roho lazima niulete mwili, lakini kupitia roho iliyoko ndani yangu ndio mwili utaweza kuhubiri, kwa sababu roho ikiondoka, huu mwili hauwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo kimsingi mwili unatiwa nguvu na roho iliyoko ndani ya mtu, ndio mwili unaweza kupika, ndio mwili unaweza kufua, ndio mwili. Kwa hiyo yanayoonekana ndio mengi zaidi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo maombi ni namna ya mtu aliyeko kwenye maisha ya mwili huu wa damu na nyama anavyoweza kuingia katika ulimwengu wa kiroho, na anapofika kule kwenye ulimwengu wa kiroho kuna mambo atayakuta kule rohoni, atayaathiri kwa njia ya maombi rohoni. Anapoyaathiri kwa njia ya maombi kule rohoni, uwe na uhakika kama kuna jambo limeharibikia rohoni, utakutana na majibu posti kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Bahati mbaya sana, watu wengi waga tunaomba tukiamini kwamba tunaomba katika roho wakati hujaenda rohoni. Kwa mfano, unaweza ukamkuta mtu anapigana hapa kwa jina la Yesu, ninavunja miungu ya kwetu, lakini mawazo yanawaza biashara, hayako kwenye kuvunja ile miungu. Baba, ninaomba kwa ajili ya ndoa yangu, naomba uingilie kati. Kinywa kinaombea ndoa, lakini moyo unawaza kwenu. Sio kama unanielewa? Tunaelewana eh? Kinywa kinaombea kanisa. Baba, ninaomba kwa ajili ya mchungaji, naomba umsaidie aendelee kusimama sawasawa na mapenzi yako. Kinywa kinatamka hivi, lakini wazo la mtu linawaza ugomvi aliogombana jana na mume wake. Wangapi wamenielewa? Kimsingi inatakiwa kama ninaombea watoto, hawapo hapa kimwili, lakini kiroho niwakusanye, niwaone kwamba niko nao hapa, ninaomba kwa ajili ya elimu yao, ninafungua kile wanacho. Uwaone watoto wako hapa, unawaombea. Mdomo unapotamka watoto, akili pia inaona watoto wako wako wapi. Juzi tulikuwa tunafungua watoto, Bwana Yesu asifiwe. Nikamfanyia makusudi, nikamwambia wakati nimeomba nguvu ya Mungu imekolea sawa sawa, nikamwambia tafuta mtoto wako rohoni. Akaanza kutafuta mtoto, pambana kweli. Nikamwambia tafuta mpaka umuone. Baadaye akaniambia nimemuona yuko porini, yuko porini anafungwa, amefungwa. Nikamwambia kata hizo kamba, hakikisha unachukua mtoto wako. Najua watu wengi tunaombea vitu tusivyoviona rohoni. Kwani ungemuuliza huyu mtu alishaombea huyo mtoto wake kwa miaka mingapi? Lakini miaka yote hakujua kwamba mtoto wake yuko porini. Kwa nini? Hakutamani kuiunganisha nafsi yake na kile anachokiomba. Kione huyo unayemwombea yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Kristo apewe sifa. Omba sana hiyo neno. Unapoombea ndoa yako, hakikisha roho yako inapewa macho ya kuona ndoa iko wapi, ndio utatoka kirahisi. Kuna mama mmoja siku ile alinifuata, mtumishi, napita kwenye mapito magumu sana, ndoa yangu haieleweki, mume wangu haieleweki, na saizi nasikia ana kimada. Nikamuuliza, ukiota unaota nini? Akaniambia, mtumishi, kama miezi miwili iliyopita mpaka sasa hivi, kila nikilala naota nimelala na mume wangu kitandani, lakini anakuja mtu anatutenganisha.
Yeye analala katikati ya mimi na mume wangu. Nikamuuliza, ulichukua hatua gani? Mtumishi, mimi nilijua ni ndoto tu. Uliendelea na maombi? Mimi si mwana maombi, niko kanisani. Lakini sikujua kwamba hiyo ndoto ina athari. Nilijua ni ndoto tu. Kwa hiyo sijaifanyia kazi na ninaiota kila siku. Yaani kwa kweli kwenye ulimwengu wa roho kabisa unaona mtu amekuja amekugawa hivi katikati ya kitanda, wewe na mume wako, alafu unakaa unasema ndoto tu. Hakikisha unawaita mpaka umewaona rohoni. Ni namna ya kwenda rohoni ukayaathiri mambo yaliyoharibikia rohoni. Unapoyaathiri kule rohoni, uwe na uhakika ile athari itasababisha mabadiliko kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yeremia 33 na ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa kwanza hadi ule wa tatu, Biblia inasema, tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa akali amefungwa katika uwanda wa walinzi, kusema, Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake. Asema hivi, mstari wa tatu, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Bwana asifiwe. Si neno jipya kwa watu wengi. Najua kati ya mistari ambayo watu wameikariri kwenye Biblia, huu nao ni mojawapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamsemesha Yeremia katika ulimwengu. Biblia inasema pale alipokuwa akali amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Bwana aliumbaye neno, Bwana alitengenezaye jambo jipya, asema hivi, mstari wa tatu, niite. Unaona ile niite ameweka koma. Ni kweli kwenye Biblia ina koma, eh? Niite akaweka pause. Maana ya ile kwamba unapoanza kuita, ita kwa kutulia. Kwa mfano, una watoto wako. Saizi tuna maandalizi ya watoto kwenda shule. Kristo apewe sifa. Uwe na uhakika kuna vitu vingi sana tunatakiwa kuwanunulia. Na wengine tumejizoesha hivi, niandikie listi ya vitu unavyovitaka niletee nikakununulia. Anaandika, anamaliza, alafu baadaye anaanza kumtafuta mama. Mami yuko wapi? Yuko chumbani. Chumbani kwangu nimefunga kabisa, nafungua. Hata kama sijafunga nafungua, nimerudisha. Dogo atakuja, akifika atagonga na ataita mami. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na uhakika anapoanza kuita, kabla sijaitika hawezi kuanza kueleza shida yake mpaka asikie labda unasemaje mwanangu, abe. Bwana asifiwe. Ndio atakwambia mami, nimekuletea listi ya vitu vya shule. Kristo apewe sifa. Kimsingi na wewe utafanya nini? Utanyanyuka, utafungua mlango, atakupa hiyo listi. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Huwa anatamani akianza kuitwa, uite mpaka usikie Mungu ameitika. Bahati mbaya tulionayo, watu wengi tunaomba vibaya. Hata Biblia inasema tena, mkiomba mnaomba vibaya. Unachanganya humo humo maombi ya kuita, kabla hajaitika unaanza kupigana vita, kabla hujamaliza kupigana vita unaanza tena kutubu, kabla hujatubu unaanza tena kumwambia Mungu nisaidie, unaanza kuomba msaada. Hujamaliza msaada dakika mbili unarudi tena kuanza kuita. Yaani tunachukua maharage, sambusa, Wangapi walikuwepo juzi? Umeona yale maombi tuliyoyaomba juzi? Yale ni maombi ya kuita. Anasema kwa Yeremia hivi, niite. Akatulia. Kwa nini? Usianze kueleza shida yako kabla hujaitikiwa. Unaanzaje kumwambia Mungu napiga mizimu ya kwetu wakati huna uhakika kama Mungu amesikia wewe umemwita? Unaanzaje kumwambia Mungu naomba ada ya watoto wakati huna uhakika kama Mungu ameitika akasema unasemaje mwanangu? Na hapo ndio watu wengi tunakwama na kiu ya kuomba inakufa. Kwa nini? Unaomba sana, unatamani sana uone Mungu, halafu huoni Mungu akijifunua kwako wakati unaomba. Uwe na uhakika hutakaa na kiu, halafu utachoka mapema. Jifunze kuomba kwa target. Usianze kujieleza shida zako wakati huna uhakika kama Mungu ameitika. Nikisema hivi, wale wanaofahamu kukaa kwenye maombi ya kuita Mungu wananielewa. Kuna hali fulani wanga inaukamata mwili, unajiona kabisa uko kwenye ulimwengu wa kiroho mwingine kabisa, sio duniani. Una habari, kuna kuhama, kuna kutoka kwenye akili hizi za damu na nyama, na hasa unapoamua kushughulikia mambo ambayo yamesimama kwenye misingi mibovu. Kama kuna msingi, jifunze kumwita Mungu mpaka aitike. Anasema hivi, ukiniita nami nitakuitikia. Sasa wewe ulisikia saa ngapi Mungu ameitika? Alafu unaanza tu kumwambia Baba, nawaleta watoto wangu, hata hujui wako wapi, hata hujui. Alafu unamwambia Baba, nakuletea watoto. Mungu, namleta mume wangu, hata hujui mume wako yuko wapi rohoni. Maana unakaa naye ndani, lakini mwenzio yuko kaburini, mwenzio yuko kwenye kichaka huko. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapambana tu, Baba, ninataka mume wangu afunguliwe. Kutoka wapi? Una habari Mungu hatufichi jambo. Na kule mbele anasema, nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ndio yaliyonipa neema ya kuyajua haya. Uwe na uhakika, nitakapoanza kuomba ninafahamu kabisa, okay, kumbe kwetu hakuna kusoma. Roho Mtakatifu, nipeleke kwenye makaburi ya kwetu, ninakanyaga hiyo mizimu ya kwetu ambayo imesema kwamba kwetu hatusomagi. Ninaharibu sheria ya dhambi na mauti ambayo imesema hatutajiriki mpaka twende kwenye makaburi. Sitaabudu kwenye makaburi. Kwa nini? Nimeujua mlango. Anasema nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sikiliza nikwambie rafiki, kuna vitu huvijui kwenye maisha yako. Ungekuwa unavijua ungeshatoka kwenye hiyo taabu ulionayo kabisa. Ukikaa na watu, malalamiko ni mengi sana kuliko sifa kwa Mungu, kwamba mimi ni Mkristo, namshukuru Mungu amenivusha hapa. Yaani hivi havipo kwa watu wengi. Tatizo liko wapi? Kuna mambo hatuyajui rohoni na yanaishi na sisi, na hatutaki kujifunza kuyajua ili iwe rahisi kupigana nayo. Anasema niite kwanza. Ukiniita hakikisha nimekuitikia. Nikikuitikia uwe na uhakika nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. Kristo apewe sifa. Mwambie jirani yako hivi, acha kuomba kishamba. Tamani kuyajua yaliyositirika rohoni. Kristo asifiwe. Tamani kuyajua yaliyositirika, hata kama ni kwa ndoto. Hata kama ni kwa ndoto. Na nikwambia, ukijifunza kujaza nguvu ya Mungu katika kuita, hakuna jambo.
Toka tumeanza semina tumewafungua watu wengi sana sana tu sana. Kristo asifiwe. Wengi mno, na shetani anajua, na ndio maana anapambana sana ili watu waendelee kukaa kwenye mateka. Hiyo ndio shida. Shida yote ni kwamba shetani anasema hawa watu amewamiliki, ili waendelee kukaa kwenye umateka. Anafanyaje? Anainua vita. Kristo apewe sifa. Kuna binti tulimwombea juzi, anasema nilikuwa porini, naishi na shangazi, naishi na bibi. Kwani sisi tulienda kwenye ulimwengu wa damu na nyama, tukamwita shangazi aje hapa na bibi. Maana kwanza mwanzo vita ilikuwa kubwa, ni namna ya mtu kwenda rohoni. Kwa tulichokifanya, tuliita jina la Yesu, tukajipeleka rohoni, tukamwambia Yesu, tutumie kama roho. Ni kweli tuko mwilini, lakini midomo yetu ni moto unaowaka. Shetani akiona anatetemeka. Kwa tutumie kama wewe ndio uko hapa. Tukaliita jina la Yesu. Jina la Yesu likashuka katika roho, likakutana na mapepo kwenye maisha ya watu. Hayakulipuka, yalilipuka. Uwe na uhakika tuliyaathiri rohoni, yakatoka kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Niliwaambia kuna mtu tulimwombea hapa. Kristo apewe sifa. Tulipoathiri ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho ukachanganyikiwa. Maana si ndicho alichokibeba, aliporomosha matusi hapo. Kiukweli mpaka tunaogopa. Na niliogopa nikasema, kumbe ushirika huu watu wengi wamejaza maneno na sio neno la Mungu. Ile ilinisaidia sana kujua ushirika huu vizuri. Watu hawana neno rohoni, watu wana maneno ya mtaani kwa kiwango kikubwa. Neno la Kristo kwenye mioyo ya watu wengi halipo. Watu wamejaza story, na ndio maana tulipombadilisha mwilini tukamzamisha rohoni. Maana pale kilichompeleka rohoni ni ile nguvu ya kwetu iliyokuwepo, sio ya kwake. Nguvu tuliyokuwa nayo sisi tuliokuwa tunamuombea ilimuhamisha mwilini ikampeleka rohoni. Kwa ilipompeleka rohoni, kilichoko rohoni ndio kikatokea mwilini. Nilisema hivi, na msihi Mungu Roho Mtakatifu awape kujaza neno la Mungu ili liwasaidie saa ambayo hutajua saa ngapi unahitaji msaada wa kimungu. We, haiwezekani watu mko kanisani mnamfungua mtu atoke kwenye mateso. Tumemwitia mbaya wako rohoni, akamuona rohoni. Hayo matusi yaliyotukanwa madhabahuni inasikitisha. Kwa nini? Hii ndio roho ya ushirika. Ukiona mmoja yuko hivi, unajiuliza swali, je, wangapi wako hivi? Mwite Bwana akuitikie, akuonyeshe mambo magumu. Unajua, ukijaza nguvu ya Mungu moyoni, kinywa pia kitanena ya Mungu. Hutakaa unene matusi. Lakini kama ukiona mtu yuko rohoni anatukana, uwe na uhakika akiwa mwilini, yaani yeye ndo kocha. Kristo apewe sifa. Wangapi wanatamani kuona Mungu akiwajibu maombi yao? Omba Mungu aweke kiu ya maombi. Ukiwekewa kiu ya maombi, utajaza nguvu ya Mungu ndani yako. Nguvu ya Mungu ndio itakayokusaidia. Nguvu ya Mungu ndio itakayokupa macho ya kiroho. Kama ni binti unataka kuolewa, utajua kabisa hivi nimekwamia wapi. Utaiona mikwamo rohoni, utashughulika nayo. Lakini hujui umenasa wapi. Unazaa mtoto wa kwanza huyo baba yake, wa pili huyo, Usiyoyajua. Kama kuna kamba za ndoa kwenye ukoo wa kwenu zimeifunga ndoa yako kwenye mti fulani ama kwenye kaburi fulani, ninakwambia Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Unapomwita atakubeba kwenye ulimwengu wa kiroho, atakupeleka mpaka mahali kifungo chako kimefunga miguu ya ndoa yako. Ukiziona zile kamba, utashughulika na hizo kamba. Unaposhughulika na hizo kamba, uwe na uhakika lazima uvuke uende upande wa pili, maana hatutabaki kama tulivyokuwa. Unapoamua kumtafuta Mungu katika roho na kweli, uwe na uhakika na mambo ni lazima yabadilike. Ukiona uko pale pale na kuomba unaomba, mwambie jirani yako, changamsha akili yako, maana unapambana kulipangua jambo halipanguki. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, wanakuja wenzio wadogo wanaolewa, wewe uko hapo hapo mwaka wa tano, halafu unasema mimi nina bahati mbaya. Tena ukishatamka hayo maneno, ndio umejigongea muhuri mwenyewe kwa kuzimu. Kuna shida, si bahati mbaya, uolewe. Fungua na mimi kitabu kile cha Isaya sura ya 45. Nataka tukaombe. Maombi ni namna ya mtu kwenda katika ulimwengu wa kiroho, akauathiri ulimwengu wa kiroho, akitoka anatoka na majibu. Bwana asifiwe. Kama kuna mahali walikutega, uwe na uhakika unapokwenda rohoni ukaathiri hayo mambo yaliyotegwa rohoni, ukitoka unatoka na majibu ya uzima. Kama walikutegea magonjwa, unapokwenda rohoni uwe na uhakika utategua mitego ya magonjwa, utatoka na majibu. Ngoja nikupe akaka ushuhuda. Kuna dada yuko Mwanza, Kristo apewe sifa. Nakumbuka tulianza kumhudumia toka mwezi wa 8, nikiwa kwenye mkutano nyumbani kwetu Chikuyu Manyoni. Yeye alitoka Mwanza kabisa kule kunaitwa jijini huko ndani, alilazimika kunifuata Mwanza. Tulipoingia kwenye ulimwengu wa roho, tukagundua ni roho za kichawi ambazo ziko kwenye familia yake na zilijengwa kwenye misingi hiyo na hazimtaki avuke. Tukapambana, tukamfungua, pona, karudi Mwanza. Nikaalikwa kwenda kuhudumu kwao mwezi wa 11, nafikiri wa 11, sio wa 10. Tukamkuta anaendelea vizuri sana. Nikarudi Shinyanga. Niliporudi Shinyanga nilikaa wiki ya kwanza. Kristo apewe sifa. Nikapigiwa simu, yule dada anaumwa sana. Haleluya. Kaambia endelea kuomba, nikawa nawatia moyo, nenda tu roho, tafuta tu nguvu ya Mungu itawavusha. Familia yake nao wakaanza michakato, wampeleke kwa mganga. Wakaenda wenyewe kwa mganga bila mgonjwa, kaambiwa wapeleke kuku. Peleka kuku, mganga akampasua kuku. Alipompasua kuku akamwambia huyu amelogwa kwenye nini? Kwenye utumbo. Kwa hiyo mleteni yeye mwenyewe. Wakati huo upande alikoolewa wakanipigia simu, mama, leo tunakuletea fulani huko huko Shinyanga, tumechoka, tunaenda kumtoa hospitali. Haikuwa kesi nyepesi kumtoa hospitali, kwa sababu unamtoaje mgonjwa na hali hata kukanyaga mguu hivi hawezi, ni wa kushika, ni wa kubeba, mikono ikikakamaa imekakamaa. Kristo apewe sifa. Wakamtia kwenye gari, kuna madaktari huko kwenye familia, kwa hiyo wakapambana na wakamwambia ukweli hospitali kwamba tunampeleka kwenye maombi. Kwa hiyo wakamtoa Mwanza wakamleta Shinyanga. Siku wanamtoa Mwanza jioni, ndugu wa upande wake nao wakafika, wanataka wamchukue wampeleke kwa mganga. Mgonjwa akashatolewa tayari hospitali, kashatiwa kwenye gari, ngoma imewasha kuja Shinyanga. Kwa hiyo wale wa kwa mganga wakakuta mgonjwa hayupo. Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Tukamshusha kwenye gari, hawezi kutembea, akashikwa hiyo miguu yenyewe inavyopelekwa kama vile ubebe. Tukamwingiza chumba cha maombi, nikamsalimia, Bwana asifiwe, amen. Vipi wifi? Nimechoka, nimechoka wifi, afadhali nife. Elelelelele, jamani, jamani, jamani.
Shetani waga anatuonea. Tusipoyajua mambo ya rohoni, tunambebesha Mungu lawama. Misingi mibovu ndio imekuweka hapo, alafu unamlaumu Mungu, unasema afadhali ufe. Nikamsalimia, nikamwambia sipo, tulia, ngoja nimalizie mahesabu. Nikamalizia mahesabu ofisini. Cha kushangaza, tulipomaliza mahesabu, gari ikasogezwa pale mlangoni, twendeni nyumbani. Alinyanyuka kwenye kiti akatembea mwenyewe. Kumbuka hatujaomba, hatujaomba. Alitembea mwenyewe kutoka chumba cha maombi mpaka kwenye gari. Kumbuka wakati anakuja alikuwa ni wa kubeba. Hatujaomba. Kristo apewe sifa. Tukafika nyumbani, nikamwambia tukubebe, akaniambia wala, yaani nina nguvu kabisa mpaka nashangaa. Tukushikilie, msinishikilie kabisa, naweza kutembea. Hii nayo nilishangaa. Akateremka kwenye gari chao, akatembea mwenyewe mpaka ndani. Tukakaa pale sebuleni tukaongea, nikamwambia sasa tuhudumie au kaoge ule. Ndio akaniambia mimi siwezi hata kula, nimechoka mateso. Nikamwambia sasa tusiwafunge watoto, tukafanya ibada ya familia ili watoto wakafanya nini? Wakalale. Tulipomalizana na ibada ya watoto, nikaitikisa ngoma, tutomba tu na rehema, ile kuita tu wingu la Mungu. Yaani kabla hujaanza kusema pepo na kupiga, magonjwa na kupiga, ngoma zikaitika zenyewe. Tumeona tuje haraka ili tukwambie ukweli tuondoke. We nani? Mimi fulani. Nikamwambia kwa nini toka ameenda Sekotuni? Kwanza nilikuwa nataka niugulie hospitali. Ashukuru Mungu tu kwa sababu yeye na mtoto wake walikuwa wanaomba. Wasingekuwa wanaomba tungemnyongea hospitali. Nikamwambia okay, kwa nini aliposhuka kule alikuwa hawezi kutembea? Sasa kuna ni kitu mnasemaga linaitwa wepo. Wepo. Nikamwambia yeye, ulifanyaje? Nilipoingia kwenye kile chumba nilikuta kumejaa kibao, ikabidi nianze kulegeza vifungo mimi mwenyewe kabla hata sijaguswa. Ndio maana alitembea mwenyewe. Unajua, kuto kukaa kwetu rohoni tukajaza nguvu ya Mungu ya kutosha ndio mateso yetu. Unanielewa? Mateso tunayapata kwa sababu ya nguvu ndogo ya kimungu tulionayo. Ndio maana shetani anatuonea na kutunyanyasa. Lakini nakwambia, ukijaza nguvu ya Mungu sawa sawa, we shetani mwenyewe anapiga saluti. Nilikasirika juzi, eti tunamwombea mtu hapa ni mzikiti, nasema huyu hatakiwi kulalia hata godoro, hata kama angepewa godoro la msaada tutaliharibu. Yaani wewe ukiangalia sasa, jamani, hao watoto watundu wameharibu godoro. Kumbe sheria inasema hutakiwi kulalia godoro. Anasema sisi mizimu toka tunaishi tulikuwanga tunalalia ngozi. Kwa hata yeye na watoto wake na wajukuu wanatakiwa kuendelea kulalia ngozi. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usio. Kristo asifiwe. Isaya sura ya 45 Biblia inasema, haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Habari hii inamhusu Koreshi, lakini leo unaweza ukaondoa hilo jina la Koreshi ukaweka la kwako, kwamba wewe Kwa nini? Ili tu ukatiishi mataifa yanayosimama mbele yako. Sikiliza nikwambie, kuna mambo magumu sana yako kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna mchawi mmoja tuliwahi kumwombea, akatuambia, mama, jinsi unavyoona mpangilio wa madaraka na majukumu duniani, hali kadhalika ndivyo mpangilio wa madaraka na majukumu ulivyo kwenye ulimwengu wa roho wa Shetani. Ukiona kuna umoja wa wanawake, uwe na uhakika shetani pia na umoja wa wanawake. Kwa akitaka kutuma jeshi la kuja kushughulikia wanawake Tanzania, uwe na uhakika atatuma jeshi linalofanana ambalo lote lina tabia za wanawake. Na ndio maana fuatilia tabia za wanawake nyingi zinafanana. Umbea. Kwani uongo? Umbea. Kwa nini? Hiyo ni sekta yetu. Kwenye ulimwengu wa roho ina viongozi wamepangwa. Akichungulia kwenye kanisa la Mizeituni anasema pale sekta fulani haijakaa sawa. Anaipanga sekta, inakwenda inakwenda. Anakuja anawagonga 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 anawagonga, mnagonganishwa vichwa kwa umbea. Mkitafuta ukweli wa hilo jambo huoni. Nenda vyuoni, tafuta tabia za wanafunzi, kwa kiwango kikubwa zinafanana. Wewe si unaona hata watoto, tabia kubwa za watoto ni uchokozaji kokote huko. Hiyo ni sekta ina viongozi na iko arranged vizuri, imepangwa kwamba ninyi kazi yenu ni kushughulika hapa. Kwa hiyo uwe na uhakika kuna sekta ambayo imewekwa kwa ajili ya kushughulika na makanisa tu walokole, kwamba watu waliokoka tuwashughulikie na nini. Na ndio maana walokole hutawakuta kwenye pombe hata siku moja. Shetani anajua mnaelewa kwamba hiyo ni dhambi. Hutawakuta kwenye uzinzi kwa kiasi kikubwa. Ni kweli sio kweli? Tafuta umbea sasa kwa walokole, ndio nyumbani kwao. Kwa nini? Roho zimetumwa kwa ajili hiyo. Okay. Tafuta walokole wanawake ambao ni wachawi, wamejaa makanisani kibao. Hiyo ni sekta na ulimwengu wa roho umepanga. Ndio hiki anachokisema, mwambie Koreshi, kwanza nimemwita kwa jina lake, halafu nitamshika kwa mkono wa kuume ili kutiishi mataifa yaliyosimama mbele yake. Anasema nami nitakwenda mbele yako na kulegeza viuno vya wafalme. Yaani leo mtu aje na gongo hapa, apige kiuno. Huku juu hakutafanya kazi, huku chini hakutafanya kazi. Kwa nini? Huyu amepigwa kiunoni. Mungu anamwambia Koreshi, nami nitalegeza viuno vya wafalme. Hiyo ni ahadi ya ushindi, kwamba kila ufalme ulio kinyume mbele yako, Mungu anachokifanya analegeza tu kiuno. Bwana akishamlegeza kiuno, ana nini tena kwako? Ahadi ya ushindi. Wewe ni wa tofauti sana. Ukijaza maombi mbele yako na kuambia kila kiuno cha mizimu ya kwenu ambacho kilikuwa kinapambana, maana nguvu ya binadamu ni sawasawa na nguvu ya rohoni, iko kiunoni. Ili miguu itembee, lazima kiuno kiwe na nguvu. Ili huku juu kufanye kazi, lazima kiuno kiwe na nguvu. Mungu anasema nitatengua viuno vya wafalme ili tu wewe uwe salama. Sasa Mungu hatenguangi viuno kama hajaambiwa tengua. Si amesema niite nami nitakuitikia. Ukishagundua kwamba okay, kumbe kuna ufalme wa kwetu umenishikilia. Mungu umesema mimi ni Koreshi. Kama mimi ni Koreshi, umeahidi mema juu yangu. Kama umeahidi mema juu yangu, kwa nini huu ufalme unafanya kazi ndani yangu? Achilia nguvu ya kutengua viuno vya mizimu ya kwetu, uone kama kuna mzimu unasimama mbele yako. Kristo apewe sifa. Uone kama kuna mateso yataendelea kukufuatilia. Wenzenu tunawaitaga roho. Kuna dada mmoja alikuwa anagombana na mume wake sana sana. Nilipokutana naye nikamwambia naomba uwe rafiki yangu. Na ilikuwa ukisikia anatukanana na mwanaume, Utachoka mwenyewe. Nilikuwa naingia ndani nafunga mlango naanza kuomba. Anatukana matusi yote ya kuona, anatukana mume wake. Nilipomwambia naomba uwe rafiki yangu, nikaanza kukaa naye. Nikaanza kumfundisha, nikamwambia sikia nikwambie rafiki yangu, hutaweza kushinda hii vita kwa sababu unafahamu sana kutukana. Matusi hayatakusaidia kitu. Tukaanza kufundishana. Ilikuwa ngumu sana mwanzo kunielewa. Si unajua ni maisha aliyoyazoea. Nikamwambia hapana, inawezekana. Tukaanza maombi, nikaanza kumfundisha kuomba, namna ya kutembea. Nikamwambia nitakusaidia wala usijali. Siku moja nakumbuka alimwaga mume wake, naomba kwenda kwenye mkesha na mama Evans. Mume wake akamruhusu. Hatukufanyia mkesha ule nyumbani, tulifanyia kambi nyingine. Mimi nina kambi nyingi za kuombea. Ili shetani atakujua niko A, kumbe niko B. Bwana asifiwe. Kumbe tuko kwenye mkesha kambi nyingine. Akapita pale nyumbani, akawakuta watoto. Namtafuta fulani. Wakamwambia ameenda na mama kwenye maombi ya mkesha. Alirudi nyumbani. Asubiri imefika saa 6. Akapiga simu. Dada yule akapokea simu. Wewe uko wapi? Niko kwenye maombi na mama Evans. Aliachilia matusi. Yule dada alichokifanya akanisogezea simu, tukaiweka out. Alitukana na mimi nikamwacha. Akatukana, at last nikamwambia baba, naomba unisamehe. Mimi ndo nilichukua mke wako na niko naye kwenye maombi. Samahani baba, namrudisha. Alipojua kwamba nimesikiliza yale matusi, akakata simu. Nikatoka nikamweka kwenye gari yule dada, nikarudisha. Nilipofika pale nyumbani, Bwana asifiwe, taa ya sebuleni ilikuwa inawaka, akazima. Alipozima tukagonga hodi na kwa urefu nani honi, watoto wakaja wakafungua geti, nikaingiza gari ndani, mshushe. Yule dada anatetemeka, ananiambia dada, nitapigwa mimi, nipeleke ili akisha kabisa kwamba niko na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaingia naye mpaka ndani. Alipokuwa tunaingia ndani, kimbilia chumba. Akaniambia njoo tu usimame hata mlangoni, mwambie tu kwamba nimemleta. Kweli nikasimama mlangoni, nikamwambia baba, samahani, tusamehe, labda tu alikosea kukuambia kwamba hatuombei hapa, tulienda kuombea sehemu fulani, lakini nimemrudisha, tusamehe. Mimi sipendi ujinga, mimi sipendi ujinga. Mimi simwambia wanadamu kama tu karatasi, iombee simu. Ukijifunza kukaa rohoni, akishasema sipendi ujinga, asubuhi nikamuuliza ulipiga?